Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo, majina ni Pastor Jane Muthenya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani yangu. Nakukaribisha jioni ya leo tukalisikize neno la Mungu na tukasome kutokana na neno la Mungu. Kabla sijaanza, nataka tuombe ili Roho wa Yesu awe pamoja nasi. Mungu Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Kalvari, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Hakuna nguvu kama zako. Hakuna uwezo kama wako. Hakuna mamlaka kama yako. Takaza mahali hapa kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, pasipo wewe hatuwezi lolote. Njoo mahali hapa uwe pamoja nasi. Sante kwa wema wako, sante kwa nguvu zako. Nashika mateka kila ufalme wote wa giza, kila maroho zote, nguvu zote zinaotumwa ama kujituma kinyume na mkutano huu, ninawalaani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Kalvari. Na wakisha moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu na jeshi la mbinguni liwe mahali hapa. Sante Yesu kwa sababu umetenda. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Na ni kwa Yesu Kristo wakati huu tunajiachilia kwako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen and amen. Tunaenda kusoma maandiko ambayo yako Mathayo. Sio Mathayo, yako Luke. Tunaenda kusoma maandiko yako Luka Mtakatifu 18 mstari wa 9 mpaka wa 14. Luka 18 mstari wa 9 mpaka wa 14. Mfano wa Farisayo na mtoza ushuru. Mstari wa 4 unasema, naye kwa muda 9, mstari wa 9 unasema, akawaambia mfano huu, wakati waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Mstari wa 10, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mstari wa 12, mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa sadaka katika mapato yangu yote. 13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua, kisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. 14. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amesamehewa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhiriaye atakwezwa. Bwana Yesu alibariki neno lake. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ndiye alituokoa na ndiye anaokoa wanadamu. Ndiye alipeana huu mfano Wafarisayo na mtoza ushuru. Ukisikiza hayo maandiko, ni watu walienda kanisani wote kuomba, na mmoja alienda kujiinua kanisani. Mimi naweza kusema walienda tu bila kujua wanaenda kuomba nini. Mwenzangu mpendwa, unaweza kuwa unaendanga kanisani. Ukifika kanisani, kazi yako tu ni kushangaa na watu wanaomba nini, ni kuangalia vile wamevaa, ni kuangalia weakness za watu, ni kuangalia huyu ajui, huyu ajui, mimi najua. Nataka kukuambia leo somo hili ikusaidie wewe mtu wa Mungu. Unjue hivi, Yesu ni mwana wa Mungu, na Mungu asipobadilisha mtu, hakuna mtu awezaye kubadilisha mtu. Watumishi wa Mungu, hatuwezi badilisha watu, hatuwezi. Ndugu, huwezi badilisha ndugu mwenzako. Utamshauri tu, utamwambia njia za Bwana na unamwacha. So tukuje katika kwa huyu Farisayo na mtoza ushuru. Wewe umejua kwenda mbele za Mungu kuna faida yake. Wewe umejua vile ninaongea na wewe ndio huo unaongea na Mungu hata kama umuoni. Kuna haja sana, hii ni shauri, mkienda kanisani, hata kama kanisa imekuja nani, shughulika na wewe mwenyewe. Usikubali moyo wako uhukumu mtu. Usikubali moyo wako uzuiwe kumtafuta Mungu kanisani. Kukaa kwetu kanisani ama kujulikana, hakuna mahali kutatupeleka. Nikiona huyu mtoza ushuru nini huyu Mafarisayo huyu, ni kweli anaweza kuwa aliongea ukweli, maana Yesu kuna wakati alisema, na imani yenu isipopita ya Mafarisayo hamtaingia mbinguni. Farisayo ni watu walikuwa wanafanya vitu vile vinavyostahili, na akapeana mfano tu. Hiyo ni kujiinua. Tukienda kanisani, sisi wote ni wahitaji. Uwe unaitwa nani kanisani, sisi ni wahitaji. Uwe wewe ni mwimbaji, uwe wewe ni pastor, uwe wewe ni prophet, uwe wewe ni apostle, mtume, uwe wewe ni nini kanisani. Kwa Mungu hakuna mtu mdogo. Uwe wewe unafagianga kanisani. Na ndio Yesu akasema kuna watu waliitiwa kazi. Mmoja akaingia asubuhi na wengine wakakuja saa 6, na wote wakapewa shilingi. Siku ya leo unapoamka na kwenda kanisani, jifanye kuwa kipofu, jifanye kuwa huoni chochote. Yaani enda tu kanisani kutafuta Mungu. Enda kanisani tu ukiambia Mungu, nimekuja kanisani. Toa value yako, hata kama unafanyanga nini. Tukienda kanisani, siku moja Roho wa Bwana aliniambia kitu. Kanisani ni kama hospitali. Hospitali tunaenda kutibiwa, kila mtu akijua kila kinamuumiza ama ugonjwa wake. So ndugu dada, Watumishi wa Mungu, tunapoenda kanisani, usishughulike na mtu ambaye ako na weakness yake. Usishughulike na mtu ambaye hajavaa vizuri. Usishughulike na mtu amejichanganya. Na ukiona ndugu wa aina hiyo, ukiona dada wa aina hiyo, mwitishie neema na kufunza kile nilifunzwa na Roho wa Mungu. Sihubiri mtu hapa, hicho nilifunzwa na Roho wa Mungu kuhusu issue iko mahali ilikuwa inanisumbua. Mwitishie neema huyo mtu, mwitishie neema. Ambia Mungu, huyu dada ako na hii shida, muonee huruma. Mshike mkono katika ulimwengu wa rohoni. Mshike mkono katika ulimwengu wa rohoni. Ikiwa kuna uwezo ni mtu wa kuambiwa tu, mwambie kuna kitu na umwambie tu kwa werevu mwingi. Maana unasikia huyu Farisayo ni kweli alikuwa amefanya hayo yote, lakini mtoza ushuru alijiona duni. Naona ni kama alikuwa ameenda kutubu dhambi kanisani. Nashukuru Mungu kwa sababu alimuonea huruma. Alisukumwa na mwenzake kujiona duni. Ni nini hiyo unafanywa na watu wanakudharau? Ni maneno gani wameongea kukuhusu? Dada unaenda kanisani, ndugu unaenda kanisani, umedharauliwa, unaonekana hauna maana yeyote. Siku ya leo nikuambie kitu. Aliyekuokoa ni mwana wa Mungu, si ndugu mwenzako, si watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tu tunahubiri neno na tunawapeleka kwa Yesu Kristo. Kuendelea ni hiari yako. Naweza kutaka kuendelea ama kurudi nyuma, maana Mungu anajua walio wake. Kwa hivyo jioni ya leo, au watu wawili, Yesu alisema mtoza ushuru aliteremka akiwa amesamewa. Na kusii kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aliyelipa gharama ya damu. Hata tuambiwe tukatwe damu imwagike, hatuwezi. Lakini Yesu alijitoa kwa sababu yangu na wewe. Hao watu wawili, unaweza kuwa unafanya vitu nzuri, lakini usijigambe, tusijigambe. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Hurumia wale wanapotea, waombee neema, usiwafukuze kwako, usiwafukuze kanisani, usijitenge na wao, jitenge na matendo yao. Usijitenge na wao, jitenge na matendo yao. Waambie na wapenda, lakini tabia zenu ni mbaya. Unawaambia hivi, hii katabia kako ndugu, wachana nako, maana akampendezi Mungu. Akikuambia ana, enda miguuni, ukiombea mambo yako. Uwe mtumishi wa Mungu, unaombea ndugu, unaombea dada. Na hiyo ombi lako moja litamsimamisha. Mshike mkono tu. Huyo dada uko naye hapo, huyo ndugu uko naye hapo, huyo mchungaji unaona, badala ya kumcriticize. Imefika mahali kanisa la Bwana limeanza kupigana. Hayo si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Yesu alisema nini? Na waachia tu kupendana. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Naweza kuwa nakupenda na roho yangu, lakini siko karibu na wewe. Kwa hivyo niwaambie watu wa Mungu, siku ya leo naongea na wale mmeokoka na wale Wale hamjaokoka, nitawaonyesha njia ya kwenda kwa Baba ni nani. Kwa hivyo siku ya leo, unapoenda kanisani, usishughulike na maisha ya mwenzako, shughulika na Mungu, shughulika na Roho wa Mungu, shughulika tu, kuwa na njaa na kiu ya Mungu. Maana utasikia huyo dada hajasimama, anaweza kuwa hajasimama, lakini umesaidia kumsimamisha. Huyo pasta simuelewi. Je, umemuombea Mungu? Kwa hivyo leo naongea na wewe mtazamaji, nikuambie, ukienda kanisani, lilia Mungu. Na wewe ambao umesukumwa sana na wapendwa, wanakusukuma, unasikia kutoka kanisa, unasikia kuacha wokovu, lilia Mungu na utapata kibali kwa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tunapoenda katika nyumba ya Mungu, enda ukijua unaenda kuombea nini. Pale tunaenda kuoshwa. Unaabudu Mungu, unamuinua Yesu, anashuka na nguvu zake, anakuosha. Peleka kilio kanisani, peleka kilio kwa Yesu, peleka kilio kwa Yesu, peleka kilio kwa Yesu. Sisemi watu watende dhambi. Na wewe ndugu, wewe dada, ukisikia unaambiwa makosa yako, enda uketi, tafuna hiyo kinaitwa kiburi chako, pride, utafune umeze, na uende kwa Yesu ukiwa hivyo, mwambie Bwana, nimekuja, ni kweli amesema hivyo. Maana huyu mtoza ushuru, chochote Farisayo aliongea alikuwa hivyo, ile alimuongelelea wako hivyo, alikuwa hivyo. Naye huyu Farisayo, kile alikuwa anaongea kilikuwa cha ukweli, alikuwa amefanya hayo yote. But hufai kuhukumu mtu kwa chochote kile. Kwa hivyo siku ya leo, nyenyekea tu chini ya mkono wa Mungu. Bebea mwenzako mzigo. Huyo ndugu unasema anakuanga na roho mbaya, umewahi mwambia? Huyo dada unasemanga ako na roho mbaya, umewahi msame, umewahi mwambia? Umewahi ombea Mungu? Umewahi omba kwa Mungu, Mungu aweze kumsaidia? Umewahi ambia Mungu, Mungu, chunguza roho ya huyu, msaidie tu. Ukininyunyizia maji ya uzima, mnyunyizie na yeye. Kwa hivyo siku ya leo, jiulize kanisani, uko kama Farisayo ama mtoza ushuru? Jiulize tu, uko kategori gani katika mambo ya Mungu, katika nyumba ya Mungu, katika ushirika wa Mungu? Uko Mfarisayo ama mtoza ushuru? Ningekusii kwa jina la Yesu kuwa huyu mtoza ushuru ambaye alirarua roho yake kwa Mungu, akapata kibali, akapata neema. Na I think kutoka hapo alirekebisha njia zake na Bwana. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja na ujumbe wa aina hiyo. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakaza ila damu yake Yesu. Umesikia, ni damu ya Yesu huosha mtu. Ni damu ya Yesu husaidia mtu. Damu ya Yesu iko na uwezo. Kwa hivyo siku ya leo, neno hili ikiwa ni lako, chukua. Kanisani ni kama hospitali. Enda. Daktari ni nani?
Ni Yesu Kristo, utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wako pale. Enda huko, mwambie Bwana, nimekuja tu hivyo, nionee huruma. Atakuonea huruma. Bwana ni wa rehema nyingi na neema nyingi. Kwa hivyo siku ya leo, barikiwe mnapotafakari neno ambao tumesoma na maneno ambao nimeongea kwenu, kwa sababu shetani ni pepo, shetani ni mnyang'anyi, shetani ni mwizi na shetani ni muuaji. Fanyeni kazi ya Mungu. Utaifanya aje? Kwa kuombea watu. Ukiombea watoto wako, ukiombea nyumba yako, ukiongea mahitaji yako, taja mtu fulani, Bwana. Kuna mahali nilienda tu nikaambiwa kuna pasta namjua mgonjwa alilazwa, na nikiwa tu nimeketi tu hivi, kaambia Mungu, kumbuka pasta fulani, msaidie tu Bwana, msimamishe tena atoke kwa kitanda yake. Na si ati tunajuana one on one, but si ati ni vile tumeingiana, but nilikaa chini tu hivi kama mtu kajiuliza, kanisa ambaye yeye ni mchungaji, nani ataihubiri? Si ati Mungu hana watu, but sometimes wakati mtu aliye kwa shida, mara nyingi wakati mtu ako katika matatizo ama kwa shida ama ako mgonjwa, hakuangi na zile nguvu za kujiombea. Ni wewe tu mtu wa Mungu, wewe na mimi unayemjua, umuitishie neema. Maombi yako inaweza kusimamisha mtu wa Mungu. Maombi yako inaweza kutetea mtu. Kwa hivyo siku leo jichagulie kuwa mtoza ushuru ambaye alijiona kweli. Sometimes mtu anaweza kuambia vile uko mbaya, vile uko na tabia mbaya, vile uko careless kwa vitu za Mungu. Unajua watu ni vyombo za Mungu, ni vile hamjajua. Mungu anaweza kutumia mtu yeyote aliyeumba, mwenye dhambi, akwambie kitu kabla hujamuinukia. Nasikia maandiko imesema nini? Hakuinua macho yake hata kumwangalia ati wewe mwanzane, wanzane. Yeye alijipiga, kaambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Maybe hakuwa anaona hizo dhambi, lakini huyu akatumika kumwambia aidha na Mungu ama na shetani, na haki zake zote zikatolewa zikapewa huyu. Hakuna wakati mwanadamu anaweza kujigamba katika vitu za Mungu, ni kwa neema ya Mungu tu. Kwa hiyo siku ya leo nataka nifike hapo. Mungu wa neema akusaidie mwaka huu wa 2023. Ujipime tu, ujiulize kanisani nafanyanga nini? Mimi ndiye naangalia watu, na kila utumishi tunapeana kwa Mungu. Tupeane utumishi tukiwa watakatifu. Narudia na nimalize. Kila utumishi mtumishi wa Mungu unapeana kanisani. Na mtumishi wa Mungu ni kuanzia mtu wa kuosha choo mpaka mchungaji mkubwa. Hapa katikati kuna waimbaji, kuna ushers, kuna watu. Kila utumishi tunaofanya ama unaotumikia Mungu, tumikia Mungu kwa utakatifu. Maana mbingu inadai watu watakatifu. Kila kazi unafanyia Mungu ya Mungu, ndani ya nyumba yake na nje ya nyumba yake, bora iwe ni ya Mungu. Fanya ukiwa mtakatifu. Ndio wakati Moses alikuwa anaambiwa na Mungu, ambia wana wa Israeli wajitakaze, kesho tukutane na wao. Mungu ni mtakatifu na hakuna kazi ambayo unaweza kutoa mbele za Mungu ukiwa mchafu ifike. Maandiko inasema nini? Na wakati utafika na kila kazi ya mtu itapitishwa kwa moto, na kazi yako ikichomeka utapata hasara, na yako itang'aa, ile nzuri itang'aa. Kazi yeyote unaofanyia Mungu, maombi ukienda kuomba, jitakaze. Chochote unaenda kufanya, sadaka ukitoa kanisani, fungu la kumi ukitoa kanisani, ukihubiri, ukiimba, jitakaze. Maana Mungu wetu ni mtakatifu. Ukijitakaza na ukitoa hiyo dhambi ukiwa mtakatifu, inapokeleangwa na inapelekwa mbinguni. Kwa nini maombi zingine hazisikikangi? Kwa sababu asiombwi vile inavyostahili. Nikiendelea kunena nitanena vitu nyingi. Wacha nifike hapo kwa leo na niseme tutumikie Mungu kwa utakatifu, maana kazi ile nzuri ni ile ya mtu aliye mtakatifu. Neno la Bwana linasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya mtakatifu ni kama manukato. Baba anasikia tu, hehe, anafurahia, anauliza hiyo manukato ni ya nani? Ukiimba Yesu anasikia hivyo manukato, anasema hiyo ni manukato ya nani? Anakusikiza na anashuka, anaambia roho wake, shuka mtendee kile binti anasema. Kwa hivyo Bwana abariki auinue, na tuwe wanyenyekevu katika kiti cha enzi. Kwa hivyo siku ya leo, wewe ambao hujaokoka unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna njia ingine ila tu kuokoka kupitia kwa Yesu Kristo na nikakukiri tu kwa mdomo yako. Wewe sema Yesu nimeokoka, hujakiri Yesu. Remember, hizi vitu ni vitu za kiroho, si za kimwili. Kwa hivyo nataka tuombe, unene haya maneno nyuma yangu na tuombe tu nyuma, na utukufu utamrudia mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Na nikwambie, nitakupigisha toba, lakini kuendelea mbele italingana na wewe mwenyewe. Wewe ndio utaamua unataka kukaa ukisema Yesu ni Bwana na umbaki the same, ama unataka aje? Wacha nikupige toba. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, natubu dhambi zangu na makosa. Nilizaliwa ndani ya dhambi, nikalelewa kwa dhambi. Naomba Yesu uniokoe siku ya leo. Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba uliteseka, uliteswa Kalvari kwa sababu yangu, ukafa, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka kutoka kwa wafu. Ee Yesu, ingia ndani yangu, uniokoe. Futa jina langu katika kitabu cha mauti na dhambi. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nijaze na Roho wako, aniongoze kwa njia zako. Asante Yesu kwa sababu umeingia na umeniokoa.
Na ni kwa Yesu Kristo nimeokoka na atakuamini. Sema amen. Wacha nikuombee tu. Mungu Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu yako ya msalabani. Sante Yesu kwa ajili ya mtazamaji ambao amekupokea siku ya leo. Namwombea neema, namwombea kibali, namwombea kuongozwa nawe Roho Yesu. Ingia ndani yake, umuongoze katika njia za haki, umuongoze katika kanisa ambao Bwana atalelewa, akuwe ndani ya kiroho na akuwe ndani ya ukweli wako. Sante Yesu kwa siku ya leo. Nasimama kinyume na kila utawala wote wa giza, kila roho ya dhambi ndani ya mtazamaji ambao ameokoka, ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kilikuwa kinakuongoza kwa dhambi, ninang'oa mizizi yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Kalvari. Roho wa Yesu, mkubalie huyu ambayo amekukubalia leo. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu jioni ya leo. Au watu na wasunguka na ukuta wa moto na damu ya Kalvari wakatakazike. Bwana Yesu anapoanza safari ya imani, ukawaongoze tu, hawawezi pasipo wewe. Waweke mikononi wa watumishi wako ambao unawaamini katika huduma, ambao unawaongoza, ambao unawaongelesha, for your honor and glory. Sante Yesu kwa sababu umetenda, na ninaomba hayo machache kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu, nimeomba na kuamini. Amen and amen. Mungu wa neema akuongoze ndani ya kanisa ambalo wanakemea dhambi na watakulea kiroho. Kwa hivyo leo mbarikiwe, mwinuliwe. Tunapoenda kujirekebisha, tunapoenda kuangalia, kila mtu aangalie njia zake na Mungu. Na kuanzia pahali popote utaenda kanisani, iwe ni ibada za wiki, enda ukitarajia Mungu kukuongelesha, kukurekebisha. Maana mtumishi wa Mungu mwenye ameweka pale atapewa neno lako. Usishughulike na wale wamekaa wametosheka, wao wako sawa, wao walifika, wao wanajuana na pasta, wao wanajulikana kanisa hilo. Concentrate na Mungu. Wewe ambao unataka Mungu, na wewe ambao unasikia ulifika, na kuambia toka katika hiyo roho uko ndani. Safari ni kila siku, kunyenyekea ni kila siku, dharau hatujafika, tunajikokota kama vile alisema ho, nang'ang'ana nipike nifike mwisho kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa hivyo Bwana awabariki, awainue na awatende mema kwa wiki ambayo tunaenda kuanzisha. Mungu awabariki, awatende mema. Kwa heri, kwa heri, kwa heri.